Watu watano wamepoteza maisha huku wengine wakijeruhiwa kwenye ajali iliyotokea jana majira ya saa 10 jioni kwenye barabara ya Maswa kuelekea wilayani Bariadi, kijiji cha Luguru, kata ya Kanadi, wilayani Itilima, mkoani Simiyu. Tukio hilo limethibitishwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Simiyu Blasius Chatanda, huku akitaja majina waliopoteza maisha na majina ya majeruhi.
Gari namba T 789 DKM aina ya Toyota Wish iliyokuwa ikiendeshwa na Selemani Masere, huyu ana miaka 26, ni dereva mkazi wa Maswa, ambayo ilikuwa ikitoka Maswa kuelekea Bariadi, iliacha njia na kupinduka na kusababisha vifo kwa abiria watatu papo hapo, na baadaye wengine wawili walifariki wakiwa wanapatiwa matibabu. Kati ya abiria hao ambao walifariki papo hapo, mmoja alikuwa ni mtoto wa kiume na wanne, watatu ni wanaume na mmoja ni wa kike. Lakini pia kulipatikana majeruhi wengine watano ambao wote wamelazwa katika hospitali ya Somanda iliyoko mjini Bariadi. Majeruhi hao wametambuliwa kwa majina ya Zefali Mtemi, miaka 27, huyu ni Msukuma, ni muuguzi, ni daktari kutoka kituo cha afya cha Nyamalapa ambaye ameumia kichwani. Lakini pia Sami binti wa Burombi, huyu mwenye miaka 68, ni Msukuma, huyu mkazi wa Nguliati. Levocatus Mabura, huyu pia ni Msukuma mkazi wa Shinyanga, huyu ameumia mdomoni. Selemani Masere miaka 26, ambaye ndiye dereva aliyekuwa anaendesha gari hili, ambaye ameumia kichwani. Lakini pia baadhi ya marehemu wametambuliwa, ambapo ametambuliwa wa kwanza anaitwa Yusufu Nzugire, huyu ni mkazi wa Arusha, na Benedikti Kidonya ambaye ni mtoto wa mwaka mmoja, huyu naye ametambuliwa. Huyu kwenye gari alikuwa ndo bibi yake, na bibi yake huyu naye kalazwa, anaendelea na matibabu.
Akizungumzia kupokea miili na majeruhi wa ajali hiyo, mganga mfawidhi wa hospitali ya halmashauri ya mji wa Bariadi Dr. Emmanuel Constantini amesema kati ya marehemu watano wa ajali hiyo moja ni mwanamke na walionusurika kwenye ajali hiyo moja ni mtoto wa miaka 2 na wanaendelea na matibabu, huku miili ikiwa imehifadhiwa hospitalini hapo.
Nathibitisha kupokea majeruhi watano, ambapo katika hao majeruhi watano, wanne ni wa kiume na mmoja ni wa kike. Miongoni mwa hao wa kiume, mmoja ni mtoto wa miaka 2. Lakini pia sambamba na hayo, tumeweza kupokea miili ya marehemu watano, ambapo miili minne ni wa kiume na mwili mmoja ni wa kike. Na hali ya majeruhi saizi inaendelea vizuri. Miongoni mwao, kati ya hao watano, watatu walikuwa na matatizo ambapo ajali yao ilihusisha zaidi vichwa na kusababisha kupoteza fahamu, walipata mshtuko wa ubongo, lakini tayari washakwisha kuzinduka na hali zao zimeendelea kuimarika kadri muda unavyozidi kwenda.
Kwa majina naitwa Maria. Niliitwa na wanandugu kwenda kujenga pale walifariki ndugu yao mume wangu. Tulikuwa tunapika sasa, ndio tukasikia muungurumo, tukakimbia. Mimi nikawa wa kwanza kufika katika upande wa wanawake. Nikamkuta sasa huyo mtoto analia, nikambeba. Watu walikufa sana pale.
Aidha, Kamanda Chatanda akataja chanzo cha ajali, huku akieleza kuwa dereva wa gari hilo anashikiliwa na jeshi la polisi ambapo anaendelea na matibabu akiwa chini ya ulinzi wa jeshi hilo.
Aliendesha kwa mwendo ambao ni wa hatari. Bahati mbaya lile eneo ni makazi ya watu, ambayo katika hali ya kawaida alitakiwa achukue tahadhari kwamba yawezekana hapa kuna mtu akafanya nini, akakatisha barabara, bado akaendesha kwa spidi. Ukiangalia pale, ukitoka stand ukinyanyuka kuna kamlima kidogo, unaanza kamteremko. Sasa alivyoanza kushuka kwenye kale kamteremko, akaongeza mwendo, hatimaye akakutana na mtoto aliyekuwa anataka kuvuka barabara. Sasa kama angelikuwa mwendo wa taratibu, gari lisingeacha njia, lakini kwa sababu alikuwa mwendo kasi, alifanikiwa kumkwepa mtoto, lakini bado gari likamshinda, akatoka nje ya barabara na kwenda kugonga nguzo.
Jeshi la Polisi mkoa wa Simiyu linatoa wito kwa wananchi wote wanaotumia vyombo vya moto kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani ili kuepuka ajali zisizokuwa za lazima. Pia limetoa wito kwa madereva wote ambao wapo sawa kiafya, ni vyema wasio wanaendesha vyombo vya moto. Kutoka hapa mkoani Simiyu, mimi ni Anita Balingilaki.